Kwa sasa let's go into our first topic ambapo tunaongea about power blackouts. Na nataka kujua, when was the last time you experienced a power blackout?
Jumamosi iliyopita.
Mimi Jumapili.
Wewe Jumapili.
Mimi Friday last week.
Okay.
Kazini.
How long did it last on Saturday?
It was coming off and on. Inaweza kuchomea vitu ndani ya nyumba. Hiyo tripping. Yani inakuja inaenda, inakubidi uzime kila kitu. Manake haujui itachoma nini, ili kija ile na power surge inaweza kuja iko chini ama iende juu, things might blow up.
Tangia asubuhi mpaka jioni hatukuweza kupata nguvu za umeme. Sasa hiyo ikatubidi ile kazi ambayo tulikuwa tumeenda kufanya pale tuirudie tena another day.
Stima ilipotea, so we had to work manually because we do use machines. Everything was on hold the whole day.
Wakati tulikuwa tuna watch game ya Harambee Stars ndio.
That's critical.
Sasa ndio kufika ile siren na siren Origi anaenda kufunga.
Na inaendanga time critical.
Kakaenda.
Eh? Na wale watu ambao wamesema wali experience hiyo power blackout, kulikuwa na any prior warning ya kwamba on this and this day tutazima stima, or did it just happen like that?
Hakuna kitu kama hicho.
Inakuja tu, just
Hakuna, kuja tu wewe wakaa ukiangalia TV ama wasoma, stima zinaenda tu.
Kwa kazini.
Kama sisi huko hiyo kazi tulikuwa tumeenda kufanya, tulikuwa tunafikiria kuna power.
Lakini hiyo ndo vizuri, inakuwa surprise.
Wewe unasema hivyo na ni gharama bwana.
Si ndio?
Unasikia ni gharama.
People like surprises.
So
Ni gharama.
Gharama gani?
Unapata kampuni inaenda losses. Cause tulipeleka watu pale waende wakafanya kazi na hiyo kazi hawakufanya. You can imagine.
So serikali inakosa ushuru.
Sasa ikabidi tuchome another day. Ati ushuru.
Ni jioni, wewe wangoja kuona taarifa ya habari, waenda kutafuta mshumaa uwashe.
Alafu unatafuta radio kadogo sasa unasikia
Sasa inakudestabilize.
Wacha hivyo.
Wewe ulikuwa unataka kusikiza news.
Mabachela kama sisi tunapata shida.
Waona?
Ngoja kidogo, nakuja kwako kuhusu mabachela.
My favorite program ni news.
Ai, nidhani utasema ni matatu na nimekubeba for free.
Hiyo baadaye, hiyo ni number 3. Waona news, wataka kujua nini kinaendelea, alafu blackout.
Unapata sisi hatuna mtu kwa nyumba. Sasa kurudi jioni, wewe hujajipanga, unajua utaenda kutumia ile jiko ya stima. Sasa
Microwave. Watu wa microwave wanaumia sana.
Hata wacha microwave. Kuna ile ingine inaitwaje?
Ile
Coil.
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 Ndio tunatumia sana sana kwa sababu hiyo ndio iko unaweza pata.
Sasa kuwasha stima sasa. Kama stima sasa.
Unaenda kuweka hivi upike, uko na njaa. Hakuna kitu.
Stima.
Sasa inabidi ulale hivyo.
If you are to be given prior warning, would it make any difference?
Yes, of
Yeah?
At least.
You can prepare yourself.
How? How?
You can make some early preparations, you know?
KPLC do give us warning through the paper. I think Kenyans are poor readers. We don't access the information.
Do they always give that warning? Always?
They do give. They do give mostly on areas that are maybe consuming a lot of power, like industrial areas. They do give information.
July kulikuwa na a lot of power blackouts na KPLC walisema it's because they want us to cultivate, we go back to the days where we used to have a storytelling culture, kwa sababu kama Wakenya we've lost it, eh? Remember that fireside culture of storytelling inapita kwa ule una. So that was their reason. Do you think that was a valid reason?
Zamani KPLC walikuwa na some of the best planners. Walikuwa wanajua area fulani tutaweka stima hivi hivi hivi. What happened? Walisahau kuandika planners, people who can focus ahead nini.
Or what happened in between?
Warudie huko, waache kutuambia mambo ya storytelling. Kama watu wamekuwa wengi waseme, lakini mimi nafikiri their planning section kuna shida.
I don't think whether it is planning reasons. Tuko na shida ya energy yenye tunapata especially in Kenya ni geothermal na wind na probably hydro.
Na hydro.
So we are supposed to have another energy whatever. At least we try to boost what we have.
That plans are there, but the implementers, which the government, is doing a total poor work on.
So it's not Kenya Power.
Okay, sawa sawa. Tutaendelea na hii mada very shortly. Kwa sasa wacha tu watch a small insert ikiwa na maelezo zaidi.
To install renewable energy, it is expensive to start with, but after a while, you'll be able to own the system. We have many types of renewable energy in Kenya, but which most people are aware and common with is solar systems. And in solar system, we have two types of system. We have a water heating system and a lighting system. Solar is being used for lighting, water heating, oven. Also, it can be used for backup systems where you'll have the system in case you have mains goes, you have still light from the solar. But mainly here in Kenya, people have been using it for lighting and water heating. Today, solar energy is very popular because the technology has been there like for the last 20 years. But recently, people has been able to appreciate the technology.
Do you think some of our activities also zinafanya they bring about these power blackouts? Look at how we are cutting down trees every day, deforestation rather.
It's true.
Of course tuna wahuni, wahuni hawataisha. Unasikia wale watu wenye kutafuta pesa kwa haraka, lakini what can they do about it? Kusema mulika mwizi nini, hiyo ni kidogo, it's kidogo sana compared to these blackouts.
Wewe personally unaweza ukatumia solar power in your home?
Kama kuna power failure na una solar panel umeweka kwa nyumba, umefit na kila kitu, itakuserve vizuri kwa kukupa mwangaza kwa nyumba.
I think it's safe because once you install everything and you are fine with it, you are not going to experience blackout again, and at least you are safe.
Watu wengi hawana proper information on solar and then the initial capital. Sio rahisi for an average person to afford 30, 50,000 at a go, lakini kungekuwa na njia wangepata mikopo kutoka kwa bank ya kuwasaidia, I believe watu wengi wangeenda solar.
Remember the last time nilipanda Ngong Hills, yani the wind is too much. Eh? So how about harvesting that also as a source of power?
In fact inatoa 5 megawatts. Hiyo ni stima nyingi sana.
Nyingi sana hiyo.
It is being used in some countries like China. So ni modern way of generating power.
Unajua mtu anaangalianga the root. Biogas inatoka kwa waste ya ng'ombe.
Kinyesi.
Kinyesi, hata angalia jina. Natumia stima ya kinyesi. Wacha nitumie candle.
In fact, watu wa ushago,
Even human waste, nasikia.
Watu wa ushago hawezi isikia hiyo. Cause watajiona ni kama watakuwa wana feel wako bado nyuma.
But huko
Hata alafu pia mnatumia ng'ombe vibaya unless mwanze kulipa hizo ng'ombe.
No, but huko ushago hata kwanza ndo watu wengi sana wanatumia biogas, by the way.
Lakini wanaona ni kama is a odd way of whatever.
Do they really?
Yeah.
We need to adopt other modes or sources of energy. And biogas, solar system, and wind should be considered as other sources.
Ile siku tu tutakuwa na tena another power distributor in this country, I think each and every Kenya will be little.
And is it possible really?
It is possible.
Yeah, always it is
Because you know Kenya Power is now coming out to be their government property. It's now coming to individual shareholding.
If we have another company, this is now business. If Kenya Power can get 10 and this other company gets 5 today, tomorrow Kenya Power gets 2 and the other company gets 6, is okay. But you see now here in Kenya, what makes us to lag behind is that, well, competition is good, but you'll get that vandalism of each and everything.
Watu wanataka kuprefer stima hii ya Kenya Power kuliko hizo solar kwa sababu moja, pengine ile mwenzangu amesema, lack of information. Hawajui kwamba solar unaweza tumia kwa mahitaji yote yenye unaweza pata from the other source, eh? Unaweza tumia kama ni fridge yako utatumia, Kama ni kuona televisheni yako utatumia kuona, kama ni mataa, hata pasi.
Kuwe na introduction, alafu kuwe na nini, kuwe
Monitoring.
na watu wale wanaweza monitor sales ya vitu kama solar upande huu mwingine, unaona? Na tena marketing ndio kitu muhimu sana. Kuwe na marketers wale ambao wanaweza enda mashinani huko wakaeleza watu kuhusu vitu kama solar.
Kenya Power wanafaa wa adopt solar panel. Wao wakuwa wao ndio wanaweka hiyo solar panel, especially mahali ambapo hawajafikisha their lines.
Okay, na hayo ndo maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa we are going to the streets, JB.
Yes. Tukishusha watu na kuleta wengine.
Then we'll be right back.
Si ndio?
Yes.
Yeah.
Matatu.
I propose we can change to maybe solar energy, wind energy, or the biogas energy.
Kenyans wapate kujua different options za energy alternative, especially nowadays ziko cheap na ni affordable na zita save costs.
I tend to think it is real that Kenyans should go for alternative sources of energy.
Kama kuna other way of energy yenye watu wanaweza tumia, wanaweza jaribu watumie waone uzuri wake ama ubaya wake.
Matatu.
Na hayo ndo maoni ya watu kwa streets. We are taking a short break now. We'll be right back. Keep it matatu.
Kama stima zitapotea.
Ah, ah.
Stima zikipotea, how will you come back?
Touch wood.
Panda.